Ningeomba watu wetu tuelewe siasa. Siasa inamaanisha kugawa mali. Mali huko Google politics, what is politics, na uangalie what it means. Just take your phone, go to Google, look for the meaning of politics. And ile definition utapata itakuwa ni mambo ya kugawa mali, si kupiga kelele, si kujipiga kifua, si kuchaguana, si jambo lingine, ni kugawa mali ya nchi. Na ukiangalia saa hii watu wameanza kujipanga mambo ya leo na mambo ya pale mbele. Tulikuwa na mzee Raila, alijipanga miaka mingi, akafanya kazi miaka mingi, Mungu akampea umri ya maana, lakini ile umri alipewa hakujipanga in case aondoke vile aliondoka, ni nani angeleta pamoja the Luo community? Ndio naona ndugu yake mkubwa mwenye anamwacha na miaka 10 ndiye anapewa. Sasa vijana wako wapi? Huyu mzee hata akiongea unashindwa. Jambo la pili, tunaona vijana tumechaguliwa nao juzi mara ya kwanza mbunge, kina Ndindi Nyoro, kina Babu Owino, wamepewa fursa ya kupenya katika area zao na chama zao. Kama sisi jamii yetu kutoka Lower Eastern, tukiangalia hata saa hizi mpaka saa hii hatuna mpango. Ile mpango tuko nayo ni ile ya Kalonzo peke yake, na mpango ya Kalonzo ni ya rika ya mpango ya Odinga, ni ya rika ya mpango wa Kibaki, ni ya rika ya mpango ya wazee. So mpaka tuanze kujiuliza kama vijana, hawa vijana wengine vile wamejipanga, vile Kalonzo amehangaishwa na kina Raila na kina Uhuru na kina Ruto na kina Moi hii miaka yote kwa sababu ya kutojipanga na umasikini. Sasa kina Ndindi Nyoro, kina Babu Owino watajipanga, then Ukambani tukose kujipanga, kwa sababu kujaribu kujipanga unagongwa na Kalonzo, unarudi nyuma, then tunakuja kuwa late, then tunaanza kupangwa vile Kalonzo amekuwa akipangwa hii miaka yote. Ndio nauliza wale viongozi wakuu Ukambani, mkubali vijana waanze kuchomoka katika uongozi wa taifa, ndio tuungane na wale vijana wengine wenye wako katika uongozi wa kitaifa. Na pia philosophy yangu ya siasa mnaielewa vizuri sana. Siasa si lazima upewe majukumu ama upewe cheo ama uambiwe shika. Siasa ni kuchukua, lakini kwa sababu ya culture yetu vile tumelelewa kungojea mzee atamke na ateme mate, na hii wazee tumengojea hawasemi, hawatemi mate, lakini Daudi hakutemewa mate na alipenya. So tuko tayari, kama wazee hamuko tayari kutema mate, tukianza kuwasukuma tupenye, msione kama ni madharau, kwa sababu kama mimi Nimrod sitosheki mahali niko na siwezi kubali kina Sifuna wajipange, kina Ndindi Nyoro wajipange, kina Babu Owino wajipange. Na ukiangalia pale kwa lineup hakuna mtu kutoka jamii yetu, na nikijaribu, mtu mwingine akijaribu anagongwa kama ile kakitu inakulanga kuku. So hii tutaingia kwa lazima kama hamtupatii kamwanya kidogo ya kupenya, na tukijaribu kuingia kutakuwa na uchungu upande yenu. Kwa hivyo mkuwe tayari kuvumilia uchungu kiasi, ndo tupenye, kwa sababu Kalonzo amehangaishwa miaka 40 kwa sababu ya kutojipanga. Amehangaishwa na Kibaki, akahangaishwa na Uhuru, akahangaishwa na Ruto, akahangaishwa na Odinga. Sasa mimi Nimrod mpaka nipenye na nijipange, ni kwa sababu nimeona tukihangaishwa na siwezi kubali kuhangaishwa. Kwa hivyo kama hakuna mpango ya wale watu, kwa sababu nimeangalia hata Wiper, wale watu wanatetea Kalonzo bado wanagongwa, hawapewi ruhusa ya kupenya. Nimeona Mheshimiwa Mbui juzi anajaribu kunikosoa ati nimeongea mbaya mambo ya community, ati kutafanyika mambo ya masomo yangu. Mheshimiwa Mbui, wacha nikwambie ya ukweli. Leo tukiitishwa CV, I'm more educated than you.
I'm 100% sure, 100% najua ya kwamba Nimrod amesoma zaidi yako. Wewe ni privilege tu ya kuwa mjukuu wa General Mulinge, ukapelekwa mashule advantages, ukakuwa na pesa mapema, but also ukumbuka vile babu yako alienda nyumbani, hivyo hivyo ndio utaenda. Babu yako watu walimwambia bebe lami, Mulinge anasema si niwaletea lami, anaambiwa beba peleka nyumbani. Oh, si niliwaandikia watoto kwa jeshi, kwenda vuta. That is what will befall you, bwana Chief Whip, Mheshimiwa Robert Mbui. Lakini wale watu tumezoea kujipigania, kwa sababu wewe saa hii wale wabunge tuko na wabunge karibu 16 wa Wiper, wakitolewa kwa Wiper na Kalonzo ajiondoe na waambiwe twende kwa uchaguzi, moja wawili ndio watarudi, au wengine wataanguka, kwa sababu siasa kuna vile inapangikanga. Siasa inakuwa ni either, jambo la kwanza, chama ibebe candidate aingie mbunge, ama candidate abebe chama, chama ipate nafasi katika mbunge. Nasema nini? Wacha nipeane example na huyo ndugu yangu Robert Mbui. Robert Mbui bila Wiper hawezi chaguliwa. Kwa hivyo amebebwa na Wiper, saa hii ako mbunge kwa sababu ya kubebwa na Wiper, akakuja mbunge. Lakini mimi 2017 nilichaguliwa na UDA, nilichaguliwa na Jubilee. Hapo Jubilee haikuchagua mtu mwingine Ukambani. Inamaanisha nini? Nimrod ndiye alibeba chama, chama ikapata kiti kwa sababu ya Nimrod. Tukakuja 2022 nikaenda na UDA, Mbui akaenda na Wiper, akabebwa tu vile alikuwa anabebwa, akaletwa kwa mbunge. Mi mwenyewe wakakuja wakanigonga, wewe unauza una sijui nini ukabila sijui nini nini, nakwambia no, na nikaenda UDA na nikashinda na UDA. Leo UDA iko na kiti kwa mbunge kwa sababu ya Nimrod, si Nimrod mwenye ako na kiti kwa mbunge kwa sababu ya UDA. Mbui ako na kiti kwa mbunge kwa sababu ya Wiper, na majority ya MPs wa Wiper nimeshinda na wao, nakaa na wao, nimewaangalia last time tulikuwa pamoja. Hao watu wote wakiamua leo vile baba alienda, waambiwe Kalonzo hayuko, nenda mujipange, hakuna mtu wa Wiper moja atarudi. I'm telling you for truth. Wale watu utapata pale ni wale masurvivor wamezoea kama Nimrod kwenda bila Kalonzo, kwa sababu unapata Kalonzo anakuja analia, oh, msinitoe suruali. Na Mbui anaingia mbunge ndio kwa sababu Kalonzo anataka suruali. Huu anaenda analia pale sijui Mwingi Central, oh, msinitoe sijui inawea. Muriungi anaingia kwa sababu hatutaki kuwacha Kalonzo uchi. Hii mwaka tumeamua.